Ruti za mwanzo mwanzo wa sinema tunakuja kupata hapa basi bila shaka pale tunajipata pahali fulani basi mahakamani, endapo kumbe kuna majangili fulani walikuwa wametumwa kuja kumwangamiza hapa basi profesa na ambaye hapa basi bila shaka pale amekuwa akideal na makesi ambazo basi ni makesi ngumu ngumu. Profesa mwenyewe ndio huyu na ni wakili, na profesa mwenyewe hapa basi bila shaka pale ndiye hawa magaidi wamekuja kumwangamiza. Majangili wametumwa kuja kumwangamiza yule profesa, na kumbe profesa ni mwalimu wa jamaa aliye hapa basi bila shaka pale sana kwenye ile sinema, na yule profesa ambaye na hivyo hapa basi kuna information fulani ambazo alikuwa anataka kumpatia jamaa wetu Yan Biao. Kwa hivyo Yan Biao alikuja kupatiwa hapa basi bila shaka pale document fulani, na akafahamisha, wacha nikuambie hapa basi hawa magaidi na hichi kitabu ambacho nitaweza kukupatia ni kitabu ambacho utaweza hapa basi kukitumia na kisha utaweza kuwaweka ndani hapa basi bila shaka pale majangili wote ambao hapa basi bila shaka pale na magaidi wakuu kule upande wa Hong Kong. Lakini profesa mwenyewe kuna watu nataka kumuua, watu wengi zaidi. Mwanzo profesa ni mtu ambaye anadili hapa basi na makesi kubwa kubwa, anadili na makesi kubwa kubwa, na yeye mwenyewe pia ni prosecutor. Ala, alikuja kupatia jamaa wetu kile kitabu, lakini jamaa wetu kucheki akaona kuna majangili ambao wako ara zenye wizi. Profesa ambaye ni prosecutor, watu nataka kumuua. Cheki, kuna watu nataka kumaliza yule profesa. Kapigwa reverse risasi. Jamaa wetu anajaribu kuokoa maisha ya profesa, lakini majangili walikuwaga wengi. Cheki, mwingine akaingia. Profesa maskini wa Mungu akanyeshewa marasasi kumalizwa. Hapo ndipo sasa naye jamaa wetu alijam sasa. Yan Biao yeye mwenyewe ni prosecutor, aliweza kujam. Mtawezaje kumaliza hapa basi bila shaka pale rafiki yangu ambaye ni profesa na tena mwalimu wangu, kisha mdhani mtaweza kuget away with it? Never forget about it. Kama kuna kitu ambacho mtafanya ni kusahau. Mwanzo sasa aliwafuata kwanza akiwa na roho ya unyama shasha. Itakuwaje muweze kumaliza profesa? Itakuwaje mumuue profesa? Itakuwaje mumumalize profesa? Nyau nyau shasha. Cheki maneno. Profesa, prosecutor mwenzake na rafiki yake mkuu na ambaye aliweza kumletea file hapa basi ambayo inaonyesha magaidi kura sabra shaka para upande wa Hong Kong amemalizwa. Na Yan Biao ameapa hawa watu lazima akabidhiane na wao vilivyo shasha. Lazima akabidhiane na hawa watu vilivyo. Cheki Yan Biao dinga analiendesha hapa basi kwa amejificha stara kama hiyo. Cheki maneno. Dinga analiendesha stara kama hiyo huku ameapa hawa watu lazima akabidhiane na wao vilivyo. Lazima aweze kuwakamata. Doesn't matter, lakini kuwakamata lazima aweze kuwakamata. Watawezaje kumaliza profesa, mwalimu wake, rafiki yake? Aish, Yan Biao ametokwa na wazimu. Stop it! Chunga hapa basi bila shaka pale barabara zinatengenezwa. Lakini majangili hawakutaka kujua. Yan Biao akakuja mbele yao. Kapiga lile dinga lao marasasi. Dinga lao kalamba chini stara kama hiyo. Dinga la wale wauaji shasha. Fanya sima sota. Cheki. Akiwa na hasira vibaya zaidi, Yan Biao akadai I can't forgive you. Na wamaliza. Oi oi oi, saidia saidia. Hakuna kusaidiwa. Akawamaliza stara kama hiyo jamaa wetu Yan Biao akiwa na machungu mbaya mbovu akidai I am righting wrongs.